Jambo na karibu, hii ni Africa Live. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump amepuuza ripoti ya uchunguzi inayomtaja kama rais wa pekee katika ulimwengu wa sasa aliyekwepa kulipa ushuru kwa muda mrefu sana. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemkata mshahara waziri wa ulinzi kwa miezi mitatu baada ya kuwaruhusu wanasiasa wa chama tawala cha ANC kuabiri ndege ya kijeshi. Na rais wa Marekani Donald Trump amepatwa na pigo kubwa baada ya mahakama kufutilia mbali marufuku ya kampuni ya TikTok kusitisha huduma zake nchini Marekani kama alivyoagiza Rais Trump. Mimi ni Njeme Kiboi. Habari muhimu za dunia zinasomwa na Duncan Maiche.
Rwanda. Serikali ya Rwanda inasema shule zote zitafunguliwa ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Kwa mjibu wa waziri wa elimu Valentine Uwamariya, uamuzi wa kufungua shule utaanza na vyuo vikuu. Uwamariya amesema kwamba shule zitafunguliwa kwa awamu tofauti kuanzia ngazi za vyuo vikuu ambapo vitafungua milango mwezi ujao. Wizara ya Elimu inasema shule zitatakiwa kuzingatia masharti yaliyopo ya kujilinda na COVID-19 kama kuwa na sehemu ya kuosha mikono, kuvaa barakoa kwa kila mwanafunzi na kuacha nafasi ya mita 1 kati ya mwanafunzi. Thessaniki. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amefanya mazungumzo na mwenzake wa Ugiriki Nikos Dendias wakati kuna mgogoro kati ya Ugiriki na Uturuki. Pompeo na Dendia wamekutana katika hoteli moja mjini Thessaniki, kaskazini mwa Ugiriki, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku 2 nchini humo. Anatarajiwa pia kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis. Taarifa iliyotolewa baada ya mkutano huo inataka migogoro ya mashariki mwa bahari ya Mediterranean inastahili kusuluhishwa kwa njia ya amani kulingana na kuzingatia sheria za kimataifa. Harare. Kundi la madaktari 10 kutoka Uchina limewasili nchini Zimbabwe kusaidia nchi hiyo kupambana na janga la virusi vya korona. Madaktari hao watahudumu katika hospitali za Parirenyatwa kwa miezi 12 ijayo, kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la serikali la Herald. Mkuu wa madaktari hao Dr. Lu Wenkwan amenukuliwa akisema madaktari hao pia watanadi tiba asili. London. Kampuni ya uchukuzi ya Uber imeshinda kesi iliyokuwa imefunguliwa dhidi yake mjini London, Uingereza, kuhusu usalama wa huduma yake na kuruhusiwa kuendelea na shughuli zake. Jaji aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo amesema kwamba kampuni hiyo haina matatizo yote na kwamba ni salama kwa usafiri. Mamlaka ya usafiri nchini London TfL ilikataa kutoa leseni kwa kampuni ya usafiri wa Uber mwaka 2019 kutokana na kile kilichotajwa kama kutokuwa salama, lakini Uber inasema kwamba imetatua wasiwasi uliokuwepo kuhusu bima na utambuzi wa dereva. New Delhi. Maandamano ya wakulima yameongezeka katika sehemu kadhaa nchini India kupinga sera ya serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kuhusu sekta ya kilimo, polisi wakiwakamata na kuwazuilia waandamanaji kadhaa katika mji mkuu wa New Delhi. Polisi wamewakamata na kuwazuilia waandamanaji kadhaa wa chama cha upinzani cha kikomunisti waliokuwa wanashiriki maandamano hayo. Waandamanaji wamechoma trekta na sanamu za Waziri Mkuu Narendra Modi wakipinga miswada inayowaruhusu wakulima kuuza mazao yao kwa mashirika makubwa na maduka ya jumla. Wanapinga miswada hiyo kwa misingi kwamba itapelekea serikali kuacha kununua mazao yao huku mashirika binafsi yakiwa na mamlaka ya kununua kwa bei ya chini. Ivory Coast. Mjumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa ya Afrika Magharibi ametoa wito wa kufanyika uchaguzi wa amani na haki nchini Ivory Coast. Akikamilisha ziara yake ya wiki moja nchini humo, Mohamed Chambas amekutana na Rais Alassane Ouattara anayegombea muhula wa tatu madarakani. Amekutana pia na wagombea upinzani, wakuu wa tume ya uchaguzi na wawakilishi wa mashirika ya kijamii. Hatua ya Ouattara kugombea muhula mwingine madarakani imesababisha hali ya wasiwasi na maandamano nchini humo. Uchaguzi wa Ivory Coast utaandaliwa tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Washington. Mahakama nchini Marekani imesitisha kwa muda agizo la serikali la kupiga marufuku mtandao wa kijamii wa TikTok. Jaji Carl Nicholas wa mahakama ya wilaya ya Columbia alitoa agizo hilo Jumapili jioni baada ya kusikiliza kesi kwa dakika 90. TikTok imeridhika na uamuzi huo na kuapa kuwa itaendelea kutetea haki yake. Watumiaji wa sasa wa programu hiyo wamengeruhusiwa kuendelea kuitumia, lakini wale ambao huenda walifuta katika simu zao hawangeliweza kuipakua tena kwenye simu za Android ama Google Play Store. Bamako.
Rais wa mpito wa Mali Bado amemteua waziri mkuu mpya. Ndo amemteua mwanadiplomasia Mokhtar Ouane kuchukua nafasi hiyo. Ouane alihudumu kama waziri wa mambo ya nje wa Mali kati ya mwaka 2004 na mwaka 2011. Alikuwa mjumbe wa kudumu wa Mali katika Umoja wa Mataifa kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2002 na baadaye kuwa mshauri mashuhuri wa kidiplomasia wa muungano wa kiuchumi wa nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. Uteuzi wake huenda ukachangia Mali kuondolewa vikwazo ilivyowekewa na ECOWAS kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya mwezi uliopita. Kiongozi wa mapinduzi hayo Kanali Assimi Goita alikuwa amemteua Bwana Ndaw ambaye aliidhinishwa rasmi Ijumaa iliyopita kuwa rais wa mpito.
Unasikiliza Africa Live, habari za dunia zimesomwa na Duncan Maiche. Mimi ni Njamio Kiboi. Sasa tugeukie ripoti za waandishi wetu. Rais wa Marekani Donald Trump amepuuza ripoti ya uchunguzi inayomtaja kama rais wa pekee katika ulimwengu wa sasa aliyekwepa kulipa ushuru kwa muda mrefu sana. Ripoti hiyo ya New York Times imeeleza kuwa Rais Trump alilipa ushuru wa dola 750 pekee mwaka aliochaguliwa kuwa rais, huku akihepa kulipa ushuru kwa kipindi cha miaka 11.
Kwa kipindi kirefu, Rais Trump amekuwa akificha ripoti zake za kifedha kuhusu ulipaji wa ushuru licha ya shinikizo kutoka kwa raia na mashirika kadhaa kumtaka afanye hivyo. Ripoti ya uchunguzi wa gazeti la New York Times imeeleza kuwa Trump amekuwa akitumia kigezo cha biashara zake kufanya vibaya kama njia ya kutolipa ushuru, huku fursa yake ya kuwa ikulu kama rais wa Marekani ikimpa nguvu zaidi ya kuficha stakabadhi hizo. Kwa takriban kipindi cha miaka 18 ambayo New York Times imepiga msasa rekodi za Trump za ulipaji ushuru, Rais Trump amekwepa kulipa ushuru kwa kipindi cha miaka 11, ripoti hiyo iliendelea kueleza. Ripoti hiyo ya uchunguzi imeendelea kusema kuwa biashara nyingine za Trump zimekuwa zikirekodi hasara kubwa tangu mwaka 2000. Katika kikao na waandishi wa habari hapo Jumapili, Rais Trump alipuuza ripoti hiyo akiitaja kama uvumi na habari za uongo. Kelly Ogome, Africa Live.
Mamia ya waumini jana Jumapili walifurika katika makanisa mbalimbali baada ya Rais Yoweri Museveni kulegeza masharti ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona yaliyoanza kutekelezwa yapata miezi 6.
Kasisi wa kanisa la St. Jude eneo la Malaba, Uganda, alilazimika kuandaa ibada nje ya kanisa baada ya idadi kubwa zaidi ya waumini kufika pale katika ibada ya kwanza baada ya kulegezwa kwa masharti ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Sehemu nyingi za ibada nchini Uganda zilishuhudia idadi kubwa ya waumini, kinyume na watu 70 waliofaa kuhudhuria misa kulingana na agizo la serikali. Wiki jana Rais Museveni alilegeza masharti makali yaliyowekwa na serikali ya Uganda kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona baada ya miezi 6, miongoni mwao ikiwa kufunguliwa kwa sehemu za ibada na kurejelewa kwa safari za ndege za kimataifa kuanzia mwezi ujao. Serikali ya Uganda imekuwa ikilegeza masharti hayo hatua kwa hatua, huku mipaka yake ikisalia kufungwa kwa raia wa kigeni tofauti na nchi nyingine za Afrika Mashariki kama vile Tanzania, shughuli za masomo na uchukuzi hasa katika wilaya za mpakani, huku Uganda tayari ikiwa imerekodi visa 7,530 na vifo 73 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Christine Kamau, Africa Live.
Na miungano kadhaa ya wafanyikazi nchini Nigeria imesitisha mgomo wa kitaifa kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha baada ya mazungumzo na serikali. Wakati huo huo, wafanyikazi 5,000 kutoka katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta nchini Kenya wameanza mgomo kulalamikia mishahara duni na hali ngumu ya kufanya kazi katika hospitali hiyo.
Wafanyikazi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta jijini Nairobi, Kenya, wameanza mgomo wao leo kushinikiza tume ya kuthamini mishahara nchini Kenya SRC kuridhia matakwa yao ya kuwaongezea mishahara pamoja na hospitali hiyo kuboresha mazingira yao ya kufanya Kazi. Wafanyikazi hao wanadai kuwa tangu hospitali hiyo kupandishwa hadhi mwaka wa 2012, mishahara yao imebaki pale pale licha ya ahadi ya kuongezwa ili ifikie viwango hitajika kulingana na utendakazi wa wafanyikazi hao. Kupitia mwenyekiti wao Thuranira Kaugiria, wafanyikazi wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wameongeza kuwa iwapo matakwa yao hayatatekelezwa haraka ipasavyo, madaktari na wahudumu wengine wa afya katika hospitali hiyo watajiunga na mgomo huo ili sauti yao isikike zaidi. Hayo yakijiri, Wizara ya Leba nchini Nigeria imefikia makubaliano na vyama kadhaa vya wafanyikazi kusitisha mgomo wa kitaifa ulioratibiwa kuanza leo. Wafanyikazi nchini Nigeria walikuwa wametoa ilani ya kuanza kwa mgomo wa kitaifa kulalamikia gharama ya juu ya umeme na mafuta, hali ambayo imesababisha kupanda kwa gharama ya maisha. Doreen Soita, Africa Live.
Rais wa Marekani Donald Trump amepatwa na pigo kubwa baada ya mahakama kufutilia mbali marufuku ya kampuni ya TikTok kusitisha huduma zake nchini Marekani kama alivyoagiza Rais Trump. Trump alikuwa ametangaza marufuku hiyo miezi kadhaa iliyopita akiitaka TikTok yenye makao makuu yake China kusitisha huduma zake Marekani kwa tuhuma kuwa inatumiwa na China kufanya upelelezi Marekani. Uamuzi wa Jaji Carl Nicholas unafuatia hati ya dharura ambapo mawakili wa TikTok walihoji kwamba marufuku hiyo ingelivunja haki za kikatiba za kampuni ya wateja wao na kusababisha madhara yasiyolipika kwenye biashara. Tume ya uchaguzi nchini Tanzania NEC imemtaka mgombea wa urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufika mbele ya kamati ya maadili ya taifa kutoa ushahidi kuhusu madai aliyotoa dhidi yake.
Mkurugenzi wa uchaguzi Daktari Charles Muhera amesema kuwa tume hiyo imesikitishwa na taarifa ya uongo, uzushi na upotoshaji zilizotolewa na mgombea wa urais wa upinzani Tundu Lissu siku ya Jumamosi, akisema kwamba Rais John Pombe Magufuli aliitisha kikao cha wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo yote nchini nzima mjini Dodoma kwa lengo la kuhujumu uchaguzi. NEC imesema kwamba baadhi ya wagombea wamekuwa wakitumia maneno ya kukashifu wagombea wenzao, tume pamoja na kutoa taarifa zisizo za kweli. Muhereza amesema kwamba kitendo cha baadhi ya wagombea wa rais, hasa mgombea wa Chadema Tundu Lissu, kuikashifu tume kwamba itaiba kura zake ni kitendo cha kuidhalilisha na kutaka kuitishia tume ili isifanye kazi zake kwa uhuru. Tawala za mikoa na serikali za mitaa imetoa taarifa kukanusha madai hayo. Lissu amethibitisha kuwa Jumatatu asubuhi msajili wa vyama vya kisiasa nchini humo ameandikia Chadema akitaka chama hicho kuelezea kwa nini mgombea wake wa urais anatishia amani. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Ode Francis.
Na jeshi la Somalia limewaua wanamgambo 16 wa kundi la itikadi kali la Al-Shabaab katika mkoa wa Lower Shabelle katika juhudi za kuwakomboa watoto kadhaa waliokuwa wakishikiliwa na kundi hilo.
Kamanda mwandamizi wa jeshi la Somalia Ahmed Hassan amesema watoto hao walitekwa nyara na kundi hilo kama sehemu ya uwezekano wa kuwatumia kama wapiganaji baadaye. Wanajeshi hao walikikomboa kijiji cha Nunei ambako kundi hilo la wanamgambo lilikuwa likiwashikilia watoto takriban 40 ambao walipanga kuwatumia kama washambuliaji wa kujitoa muhanga na wapiganaji wa siku za baadaye. Watoto hao walikombolewa na jeshi, hivi sasa linatarajia kuwarudisha kwa familia zao, kwa mujibu wa kamanda wa jeshi. Tukio hilo limeshuhudiwa siku ya Jumamosi. Kadhalika, wanajeshi wa Somalia na Kenya walifyatuliana risasi kwa muda wa dakika kadhaa siku ya Jumamosi katika eneo la mpaka baina ya mataifa hayo mawili. Tukio hilo limefanyika baada ya jeshi la Kenya kufyatua risasi kuwazuia waandamanaji waliokuwa upande wa Somalia kuelekea upande wa Kenya. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Paulo Nzioki.
Unasikiliza Africa Live, habari muhimu kutoka Afrika. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemkata mshahara waziri wa ulinzi kwa miezi mitatu baada ya kuwaruhusu wanasiasa wa chama tawala cha ANC kuabiri ndege ya kijeshi kuelekea Zimbabwe kwenye mkutano wa kikanda.
Rais Ramaphosa amesema kuwa hela hizo zitakazokatwa kutoka kwa mshahara wa waziri wa ulinzi Nosiviwe Mapisa Nqakula zitaelekezwa katika vita dhidi ya COVID-19. Hatua ya Rais Ramaphosa ni mojawapo ya mikakati yake kusafisha jina la chama cha ANC ambacho imetuhumiwa kwa utawala mbovu, rushwa na matumizi mabaya ya pesa za umma. Chama cha upinzani nchini humo Democratic Alliance, hata hivyo, kimesema adhabu hiyo kwa waziri Nosiviwe haitoshi na hata kupendekeza kupeleka mjadala bungeni kujadili kuhusu kutimuliwa kutoka kwa wadhifa huo kwa matumizi mabaya ya afisi. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Kai Eli.
Sasa tupate habari za michezo kutoka nyuga zote.
Hujambo na karibu ni kufahamisha yanayojiri kutoka dirisha la uhamisho. Mimi ni Peter Pinches na hii ni Africa Live. Manchester United imewasiliana na washauri wa kiungo mkabaji wa Ufaransa N'Golo Kante kuhusu hatua ya kuondoka Chelsea, lakini makubaliano yoyote na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 huenda akapelekea kupunguza pakubwa kwa mshahara wake wa pauni milioni 300,000 kwa wiki. Kwingineko, Lazio huenda ikataka kuwasajili viungo wawili wa Manchester United, Juan Mata na Brazil Andreas Pereira. Leicester City wanapanga kumsajili beki wa kati wa Torino, Brazil Gleison Bremer ambaye pia anawindwa na klabu ya Everton. Na mshambuliaji wa Bournemouth raia wa Norway Josh King anawindwa na Tottenham Hotspur wakati huu ambapo klabu hii inataka kumsajili mshambuliaji kabla ya siku ya ukomo wa uhamisho. Spurs pia wanapiga hesabu za kumsajili kwa mkopo mshambuliaji wa klabu ya Benfica na timu ya Uswizi Haris Seferovic. Manchester City wanatarajia kumwachia beki kinda Eric Garcia kurejea Barcelona baada ya beki wa Benfica Ruben Dias kukubali kujiunga na City. Paris Saint-Germain imekuwa ikiwasiliana na Chelsea juu ya kumsajili kwa mkopo kiungo wa Italia Jorginho. Na kwingineko, Aston Villa wametuma maombi ya usajili wa pauni milioni 9 kwa beki wa klabu ya Copenhagen Victor Nelsson. AC Milan wangali katika mazungumzo na klabu ya Tottenham kuhusu uhamisho wa beki wa kulia wa Ivory Coast Serge Aurier. Manchester City wamewakaribisha Barcelona kumsajili Alexander Zinchenko ambaye anamudu kucheza kama beki ama winga wa kushoto. Miamba wa Italia AC Milan wanapanga kumsajili beki wa kulia wa klabu ya Norwich City Max Aarons. Kwingineko, Barcelona wameachana na mipango ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa Inter Milan Lautaro Martinez. Ni hayo tu kutoka meza ya michezo. Kwa niaba ya Africa Live, mimi ni Peter Pinches.
Baada ya habari za michezo, Duncan Maiche anakusomea habari muhimu za dunia.
Rwanda. Serikali ya Rwanda inasema shule zote zitafunguliwa ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Kwa mjibu wa waziri wa elimu Valentine Uwamariya, uamuzi wa kufungua shule utaanza na vyuo vikuu. Uwamaria amesema kwamba shule zitafunguliwa kwa awamu tofauti kuanzia ngazi za vyuo vikuu ambapo vitafungua milango mwezi ujao. Wizara ya Elimu inasema shule zitatakiwa kuzingatia masharti yaliyopo ya kujilinda na COVID-19 kama kuwa na sehemu ya kuosha mikono, kuvaa barakoa kwa kila mwanafunzi na kuacha nafasi ya mita 1 kati ya mwanafunzi. Thessaniki. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amefanya mazungumzo na mwenzake wa Ugiriki Nikos Dendias wakati kuna mgogoro kati ya Ugiriki na Uturuki. Pompeo na Dendia wamekutana katika hoteli moja mjini Thessaloniki, kaskazini mwa Ugiriki, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku mbili nchini humo. Anatarajiwa pia kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis. Taarifa iliyotolewa baada ya mkutano huo inataka migogoro ya mashariki mwa bahari ya Mediterranean inastahili kusuluhishwa kwa njia ya amani kulingana na kuzingatia sheria za kimataifa. Harare. Kundi la madaktari 10 kutoka Uchina limewasili nchini Zimbabwe kusaidia nchi hiyo kupambana na janga la virusi vya korona. Madaktari hao watahudumu katika hospitali za Parirenyatwa kwa miezi 12 ijayo, kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la serikali la Herald. Mkuu wa madaktari hao Dr. Lu Wenkwan amenukuliwa akisema madaktari hao pia watanadi tiba asili. London. Kampuni ya uchukuzi ya Uber imeshinda kesi iliyokuwa imefunguliwa dhidi yake mjini London, Uingereza, kuhusu usalama wa huduma yake na kuruhusiwa kuendelea na shughuli zake. Jaji aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo amesema kwamba kampuni hiyo haina matatizo yote na kwamba ni salama kwa usafiri. Mamlaka ya usafiri nchini London TfL ilikataa kutoa leseni kwa kampuni ya usafiri wa Uber mwaka 2019 kutokana na kile kilichotajwa kama kutokuwa salama, lakini Uber inasema kwamba imetatua wasiwasi uliokuwepo kuhusu bima na utambuzi wa dereva. New Delhi.
Maandamano ya wakulima yameongezeka katika sehemu kadhaa nchini India kupinga sera ya serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kuhusu sekta ya kilimo. Polisi wakiwakamata na kuwazuilia waandamanaji kadhaa katika mji mkuu wa New Delhi. Polisi wamewakamata na kuwazuilia waandamanaji kadhaa wa chama cha upinzani cha kikomunisti waliokuwa wanashiriki maandamano hayo. Waandamanaji wamechoma trekta na sanamu za Waziri Mkuu Narendra Modi wakipinga miswada inayowaruhusu wakulima kuuza mazao yao kwa mashirika makubwa na maduka ya jumla. Wanapinga miswada hiyo kwa misingi kwamba itapelekea serikali kuacha kununua mazao yao huku mashirika binafsi yakiwa na mamlaka ya kununua kwa bei ya chini. Ivory Coast. Mjumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa ya Afrika Magharibi ametoa wito wa kufanyika uchaguzi wa amani na haki nchini Ivory Coast. Akikamilisha ziara yake ya wiki moja nchini humo, Mohamed Chambas amekutana na Rais Alassane Ouattara anayegombea muhula wa tatu madarakani. Amekutana pia na wagombea upinzani, wakuu wa tume ya uchaguzi na wawakilishi wa mashirika ya kijamii. Hatua ya Ouattara kugombea muhula mwingine madarakani imesababisha hali ya wasiwasi na maandamano nchini humo. Uchaguzi wa Ivory Coast utaandaliwa tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Washington. Mahakama nchini Marekani imesitisha kwa muda agizo la serikali la kupiga marufuku mtandao wa kijamii wa TikTok. Jaji Carl Nicholas wa mahakama ya wilaya ya Columbia alitoa agizo hilo Jumapili jioni baada ya kusikiliza kesi kwa dakika 90. TikTok imeridhika na uamuzi huo na kuapa kuwa itaendelea kutetea haki yake. Watumiaji wa sasa wa programu hiyo wamengeruhusiwa kuendelea kuitumia, lakini wale ambao huenda walifuta katika simu zao hawangeliweza kuipakua tena kwenye simu za Android ama Google Play Store. Bamako. Rais wa mpito wa Mali Bado amemteua waziri mkuu mpya. Ndo amemteua mwanadiplomasia Mokhtar Ouane kuchukua nafasi hiyo. Ouane alihudumu kama waziri wa mambo ya nje wa Mali kati ya mwaka 2004 na mwaka 2011. Alikuwa mjumbe wa kudumu wa Mali katika Umoja wa Mataifa kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2002 na baadaye kuwa mshauri mashuhuri wa kidiplomasia wa Muungano wa Kiuchumi wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. Uteuzi wake huenda ukachangia Mali kuondolewa vikwazo ilivyowekewa na ECOWAS kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya mwezi uliopita. Kiongozi wa mapinduzi hayo Kanali Assimi Goita alikuwa amemteua Bwana Ndaw ambaye aliidhinishwa rasmi Ijumaa iliyopita kuwa rais wa mpito.
Na kwa kituo hicho ndipo tunahitimisha Africa Live usiku wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Njamio Kiboi.